Leo nitaenda kushare pamoja na nyie ni mafuta gani ambayo unaweza ukayatumia kwa mtu ambaye una chunusi au una mafuta mengi. Habari, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yangu, channel ambayo unaweza ukajifunza masuala ya utunzaji wa ngozi pamoja na utunzaji wa nywele. Kama unazipenda hizi swaga, usahau kusubscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu hapo chini, kisha bonyeza kengele notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zangu pale ambapo nita-upload. Napenda kuwashukuru watu wote ambao mnazidi kusupport channel yangu kwa kuangalia video zangu, kwa kucomment, kwa kulike, kwa kushare, na washukuru sana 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 na mbarikiwe. Kama hii ni mara yako ya kwanza kuangalia hii video, kwa majina naitwa Dayana, karibu sana na enjoy. Siku ya leo nitaenda kushare pamoja na nyie ni mafuta gani au ni cream gani za kutumia kwa watu ambao wana chunusi na ngozi za mafuta mengi. Kuna uwezekano labda umesikia kwa watu wengi kwamba hutakiwi kupaka kitu chochote usoni kwako, hasa cream au mafuta yoyote. Nataka kukuambia kuwa unaweza ukapaka cream au mafuta yoyote yale usoni kwako, lakini yanatakiwa yawe mafuta sahihi. Na leo nitaenda kushare pamoja na nyie ni mafuta gani ambayo unaweza ukayatumia kwa mtu ambaye una chunusi au una mafuta mengi. Kwanza kabisa, kama wewe ni mtu ambaye una chunusi na mafuta mengi, hakikisha kwamba unatafuta sabuni sahihi ambayo itaweza kukusaidia wewe kuondoa na kutibu chunusi. Na baada ya kutumia hiyo sabuni kusafisha uso wako vizuri, hakikisha kwamba unapaka serum, na baada ya kupaka serum unaweza kupaka labda ka cream kako ambacho kanasaidia kutoa chunusi, na baada ya kupaka hako ka cream, lakini kama pia huna hiyo cream sio mbaya, unaweza ukapaka haya mafuta ambayo naenda kukutajia hivi sasa. Haya mafuta ni mazuri sana katika kuhakikisha kwamba unakupata muonekano mzuri, yana control utokaji wa mafuta usoni kwako. Kwa wale watu ambao wana ngozi yenye mafuta mengi, haya mafuta pia yataweza kukusaidia kuhakikisha kwamba yale mafuta ambayo yanatoka katika uso wako yanakuwa controlled, sio mengi sana. So twende kazi. Mafuta ya kwanza mazuri kwa ajili ya watu ambao wana chunusi na mafuta mengi usoni ni Cetaphil Oil Control Moisturizer. Hii ni nzuri sana kwa ajili yenu. Kwanza kabisa sio mzito sana, ni nyepesi na ukipaka tu usoni inapenya faster katika ngozi yako. Na pia haya mafuta ni mazuri sana katika kucontrol ule utokaji wa mafuta katika uso wako. Kwa hiyo utakapopaka haya mafuta hautohisi kama vile una mafuta mengi sana usoni. Na kama ni watu ambao huwa mnatokaga na mafuta mengi sana, kama mimi huwa natokaga na mafuta mengi sana usoni, huwa nikipaka moisturizer kama hizi huwa nahisi kabisa kwamba utokaji wa mafuta sio mwingi sana kama ambapo nisipopaka kitu chochote usoni. Kwa hiyo haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, na pia ni mazuri katika kutibu chunusi na kukusaidia wewe kuwa na muonekano mzuri. Na kitu kingine ambacho napendea kuhusu haya mafuta ni kwamba yana SPF. SPF ni sunscreen ambayo inasaidia wewe kulinda ngozi yako dhidi ya mionzi ya jua. Kwa hiyo unapopaka haya mafuta huhitaji tena kupaka sunscreen yoyote, maana tayari ina sunscreen ndani yake. Hii kampuni ina vipodozi vingi sana, ina mafuta yake, ina sabuni yake, ina serum zake. Kwa hiyo ukitumia vyote kwa pamoja utapata matokeo mazuri sana. Mafuta mengine mazuri kwa ajili ya watu ambao wana chunusi na mafuta mengi usoni ni The Ordinary Natural Moisturizing Factor Plus HR. Hili jina ni refu kidogo, ilibidi tu nisome. Haya mafuta ni mazuri sana kwani ukiyapaka yanapenya faster katika ngozi yako, na pia yanasaidia katika kutibu chunusi, kuondoa madoa na kukupa ule muonekano mzuri katika uso wako. Haya mafuta yana kitu ambacho yanaitwa hyaluronic acid ambayo ni nzuri sana katika kuhakikisha kwamba uso wako unakuwa una mvuto. Yale matatizo ambayo yanatokana na stress za maisha, mfano labda kama unafanya kazi juani, hauli vizuri, haulali vizuri, haukunywi maji vizuri, au labda umepaka kipodozi ambacho kimeathiri ngozi yako, haya mafuta ni mazuri sana kwa ajili yako. Kwa nenda kayatumia kuja kuniambia umeonaje. Mafuta mengine mazuri kwa ajili ya watu ambao wana chunusi na mafuta mengi usoni ni CeraVe Facial Moisturizing Lotion. Haya mafuta ni mazuri sana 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 kwa watu ambao wana mafuta mengi usoni na wana chunusi. Kwanza kabisa yanapenya haraka katika ngozi yako, yanasaidia katika kutibu chunusi, kukupa muonekano mzuri, kuondoa madoa, kulainisha ngozi yako. Na pia kama ngozi yako ina zile stress za maisha, mfano labda imeungua kutokana na vipodozi ambavyo unatumia, labda imeungua na jua, au labda hauli vizuri, haya mafuta yataenda kusaidia kutibu hilo tatizo. Na pia haya mafuta ni mazuri kwa watu ambao wana ngozi sensitive pia. Kwa kama ni mtu ambaye ukipaka kipodozi chochote kile unatoka na vipele faster, haya mafuta ni kwa ajili yako. Pia kitu kingine ambacho napendea kuhusu hii CeraVe Facial Moisturizing Lotion ni kwamba ina SPF. SPF ni kama sunscreen ambayo inasaidia wewe kukukinga dhidi ya mionzi ya jua. Kwa hiyo ukipaka haya mafuta hauhitaji tena kupaka sunscreen, tayari unakuwa Ushaji protect dhidi ya mionzi ya jua. Kwa hiyo ni kitu kimoja ina matumizi mawili. Kwanza kabisa inasaidia ngozi yako na pili inakulinda dhidi ya mionzi ya jua. Kwa hiyo nenda kaitafute uniambie umeionaje. Mafuta mengine mazuri kwa ajili ya watu ambao wana chunusi na mafuta mengi usoni au sensitive skin ni CoRx Oil Free Ultra Moisturizing Lotion. Haya mafuta jamani, yani nahisi watu wengi wanayafahamu, na kama hujawahi kuyasikia nenda kayatafute katika maduka ya online ya vipodozi na utayaona. Ni mafuta mazuri sana kwa watu ambao wana ngozi zenye mafuta mengi na pia chunusi. Kwanza kabisa inapenya haraka katika ngozi yako, kwa pale ambapo unapaka inapenya fasta katika ngozi yako, na pia haikuachi ukawa una ile ngozi ambayo inanatanata, maana inapenya fasta na pia inasaidia kucontrol ule utokaji wa mafuta usoni. Kwa hiyo ukipaka haya mafuta utaanza kuona uso wako hautoi mafuta mengi sana usoni, inatoa tu ile kawaida, na pia inakupa ule unyevu sahihi na inatibu yale matatizo ya usoni kwako. Haya mafuta ni mazuri kwa ajili ya watu ambao wana sensitive skin na watu ambao wameungua na vipodozi au labda vipodozi vimekuwa vikali sana kwao, au labda wametumia kitu alafu baada ya hapo labda wametoka na vipele na vichunusi. Haya mafuta yanaenda kukusaidia. Kwa hiyo nenda kayatumie. Bei yake kidogo imechangamka, lakini nahisi kwamba ukiwekeza kitu kwa ajili ya muonekano wako sio mbaya. Mafuta mengine mazuri kwa ajili ya watu ambao wana chunusi au wana ngozi yenye mafuta mengi ni Simple Water Boost Hydrating Gel Cream. Haya ni mafuta ni mazuri sana sana, yani sana. Nimeona watu wengi wakipata matokeo mazuri baada ya kutumia haya mafuta, na ninachokipendea kuhusu haya mafuta sio bei ghali sana, kwa mtu yote yule anaweza akayanunua na akaenda kuyatumia. Na mimi napenda kuwashauri watu ambao wana ngozi za mafuta mengi au labda wana chunusi watumie vipodozi vyenye gel, maana gel ukiipaka inapenya fasta katika ngozi yako, kwa hiyo hauihisi kabisa. Yaani ukipaka tu kitu chochote ambacho kina gel kinapenya fasta katika ngozi yako na hauhisi kabisa kama ulipaka kitu chochote, maana inakuacha unakuwa ule na ukavu mzuri, unyevunyevu ule mzuri. Kwa mtu ambaye ana mafuta mengi na ana chunusi, haya mafuta ni kwa ajili yako. Na pia yanasaidia sana katika kuondoa chunusi, yanasaidia sana katika kukupa ule unyevu sahihi, yanaondoa madoa, yanaondoa matatizo yote ya ngozi ambayo yanatokana na stress. Na pia ninachopendea kuhusu haya mafuta sio bei ghali sana, kwa mtu yeyote yule anaweza akanunua na akatumia. Kitu kingine ambacho napendea kuhusu haya mafuta ni kwamba yako affordable sana, mtu yeyote anaweza akanunua. Na pia kama ni mtu ambaye ndo unaanza anza katika kutafuta vipodozi vya kutumia usoni, na kushauri uende kutafuta haya mafuta ya Simple Water Boost na uyatumie na uniambie umeonaje, maana ni mazuri sana na nimeona watu wengi wakipata matokeo mazuri baada ya kutumia haya mafuta. So guys, hayo ndio mafuta ambayo nilikuwa nataka kushare na nyie kwa watu ambao wana chunusi na mafuta mengi usoni. Kwa hiyo kuanzia leo usiogope tena kutumia cream yoyote usoni kwako kisa una mafuta mengi au kisa una chunusi nyingi. Unatakiwa utafute tu cream sahihi kwa ajili ya ngozi yako. Na kutakia kila la heri, tutaonana wiki ijayo. Bye.